Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa hapa Kwimba kwa namna mlivyoelekeza. Ndio halmashauri pekee ambayo haina agizo la bunge la lala. Hiyo nayo ni sifa nzuri. Maana unaweza kukuta halmashauri ina maagizo ya bunge kama hoja za CAG. Nao ni shida. Kwa hiyo nipongeze mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na management na waheshimiwa madiwani kwa kutokuwa sehemu ya maagizo ya kamati ya bunge kwenu. Sasa nilijaribu kupitia mambo ambayo nimeyaona hapa ambayo natakiwa niyatolee ufafanuzi na kuwapa msukumo. Kuna swala la ukusanyaji wa ushuru katika vibanda stendi ya Ngudu na Malya ambayo imetuletea hoja ya milioni 45 katika hoja ya ukaguzi. Nilitoa maelekezo wakati wa mjadala, narudia tena. Vibanda vile vilijengwa na watu, lakini wamejenga katika eneo la halmashauri. Kama vile vile mlivyowaruhusu kujenga, mahusiano hayo yaendelee pia. Kwa maana hiyo, natoa maelekezo. Kwanza, mkae tena na wale watu wote wale wenye vibanda, mkae muongee, mwaeleze kwamba eneo hili ni la halmashauri na tunadai kodi na imezusha hoja, ni eneo letu, nyie tunawatambua kwa kujenga, lakini mlijenga lini, kwa gharama gani, na mnastahili kulipa kiasi gani? Yawezekana tukaenda kudai, kumbe hatujakaa nao. Inawezekana mkaenda kudai hata gharama mlizoziweka mkaa mmejipangia hazina uhalisia, zikazua taharuki. Kwa hiyo ni maombi tukae nao. Eneo lile kawatangazieni ni la serikali, walijue hilo. Kwa hiyo huwezi wewe ukaamka tu asubuhi ukasema msije kuchukua kodi hapo. Uko wapi? Katika eneo la nani? Eneo linajulikana na serikali, ndio maana wameshindwa kesi. Kwa hiyo hapa ni majadiliano, wajue azma kwamba eneo hili la serikali na mlijenga vibanda, tunataka tukae tupitie na mwaeleze sasa wanachotakiwa kulipa. Kwa hiyo haya mambo mengine, siasa zenu mnaendesha huko, ye masimu mpaka wapi? Tutahakikisha mkurugenzi huyo anaondoka, utaondoka wewe. Huwezi kumtengenezea mtu ajali wakati anatimiza takwa la kisheria. Leo hapa inatajwa kwenye ripoti ya CAG, sio la kwake la mkurugenzi, sio la kwake binafsi. Kwa hiyo unapohangaika kwamba ama zangu ama zangu, tahakikisha mkurugenzi anahama, hapana, haiwezekani. Twendeni katika uhalisia. Mkurugenzi anatimiza wajibu wake. Mimi simjui, lakini nimepata taarifa yote. Kwa hiyo tunapopambana wanasema tunafanya hiki ili mkurugenzi aondoke, hafanyi lake, anafanya la serikali. Kwa hiyo hilo nalo mwelewe tu kwamba jambo hili limeshanifikia na ninazo taarifa zote. Nani anayeshughulika na jambo hili, anapiga simu wapi, anatuma message wapi, sijui nini huku Kwimba hali sio hii, kuna taharuki. Iko wapi taharuki? Taharuki iko wapi? Hapana, sio waongo. Sasa tusije tukawahukumu watu wote. Kwa hiyo la kwanza nimeagiza vitu vitatu: kikao cha pamoja cha watu wote wanaohusika katika maeneo hayo, waliojenga vibanda kwenye biashara zao. La pili, mwende kwenye hatua ya pili, katika nyie wote wangapi wako tayari kuingia mikataba na kulipa? Mnaenda hatua ya tatu, ni nani katika nyie kuanzia leo anasema mimi siko tayari kuingia mkataba na siko tayari kulipa?
Kwa hiyo utekelezaji wa jambo hili sio hisani, ni kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nimeibua hoja, lakini maelekezo yangu yanaingiza busara zaidi kwamba tulianza na hao watu vizuri, kulikuwa na ulegevu, kwa hiyo tuongee nao na mkawaambie hili ninalolifanya mimi ni busara. Kilichotakiwa ni kwamba kuanzia kesho mlitakiwa muende kutekeleza, na baada ya hapo kumbukeni kuboresha mazingira ya biashara ya maeneo haya, huduma za maeneo haya, mazingira mazuri ya biashara katika maeneo haya, watu wafanye biashara.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.